Timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars leo imefanikiwa kufuzu kwa mara nyingine tena kwenda fainali za AFCON ambazo zitafanyika nchini Morocco mwaka 2025. Hii ni mara baada ya kuifunga timu ya taifa ya Guinea kwa goli moja pekee ambalo lilitosha kuipeleka Taifa Stars fainali hizo. Goli lenyewe limefungwa na Simon Msuva kwa kichwa kumalizia pasi ambayo ilipigwa na Mudathir Yahya mara baada ya kupewa mpira na Faisal Feitoto. Ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni nzuri kwa sababu Taifa Stars walijitoa kwa hali na mali ili uweze kuvuka hatua hiyo. Toka dakika ya kwanza mechi ilipoanza walionekana kabisa wana uchu na matokeo, kwa sababu ukiangalia mechi jinsi ilivyokuwa imekaa, ilikuwa imekaa kimtego sana. Ilikuwa inawahitaji Taifa Stars kushinda tu na wala sio sare wala aina nyingine yoyote ya matokeo, ila ilikuwa ni kushinda tu kwa idadi ya magoli yoyote, na wamefanikiwa kufunga goli moja na ndo hilo hilo limewapeleka na kuweka utofauti wa alama moja tu na timu ya Guinea mara baada ya Taifa Stars kuwa wa pili nyuma ya DRC Congo ambao mpaka muda huo walikuwa na pointi 12 wakifuatiwa na Tanzania ambao walikuwa na pointi 10 wakiwa wamemaliza michezo yao, wakati Congo walikuwa wamebakisha mchezo wao mmoja ambao wanaenda kucheza na Ethiopia. So matokeo ndo yatakuja kuamua ionekane Congo ina pointi ngapi na Ethiopia ina pointi ngapi, lakini Guinea wapo nafasi ya tatu wakiwa na pointi zao zile zile 9, wakati chini yao kabisa kuna timu ya Ethiopia ambayo ilikuwa ina pointi moja mpaka muda huo. So hiyo ni tiketi ya moja kwa moja kwa timu ya Taifa Stars ya Tanzania kwenda AFCON mwakani nchini Morocco. Hii itakuwa ni mara ya 4 sasa kwa Taifa Stars kushiriki mashindano hayo makubwa kwa vilabu vya taifa. Kwa itakuwa ni mara ya 4, lakini ni mara ya pili mfululizo mara baada ya mwaka jana mashindano ya AFCON ambayo yalifanyika nchini Ivory Coast, lakini msimu wa nyuma yalifanyika Egypt ambapo ilikuwa ni 2019. Tanzania pia ilishiriki, lakini mwanzoni kabisa ambapo Tanzania ilishiriki ilikuwa ni mashindano ya mwaka 1980 ambapo yalifanyika nchini Nigeria. Pia Tanzania ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kushiriki mashindano hayo. So sasa hivi imeenda tena kushiriki ikiwa ni mfululizo, yani 2023, lakini pia sasa hivi 2025 wanaenda kushiriki mashindano hayo. Na mechi walioonyesha leo ilikuwa ni mechi ya viwango vya juu sana. Wachezaji walijitoa kwa commitment ya hali ya juu sana, yani mpaka kila mtu alikuwa anashangaa, hii ndio Taifa Stars tunayoijua. Ukiangalia viwango jinsi vilivyokaa, Guinea na sisi ni ardhi na mbingu. Guinea wapo juu viwango vya dunia kutuzidi sisi parefu sana, lakini mechi walioonyeshwa ni mechi ya viwango vya juu, hata wao wenyewe mpaka mechi inaisha hawajaamini kilichotokea. Kwanza wao walikuwa na option mbili tu kwenye mechi hii ya leo ili waweze kufuzu kwenda hatua inayofuata, either washinde au wa draw. Lakini pia draw pia imewaparia, wameshindwa hata kudraw. Kilichotokea wamefungwa goli moja ambalo limetosha kabisa kuwapa furaha wa Tanzania na kuiweka Taifa Stars kwenye ramani nyingine na kwenda kushiriki mashindano ya AFCON mwakani nchini Morocco.